Naam, karibu tena mtazamaji, tukiwa na Joe ndani ya studio. Kwa kifupi tu Joe, manake muda umetupa kisogo, tuchorie taswira kamili ya jinsi unavyohisi wewe kwa hivi sasa na ungependa nini?
Kitu ambacho mimi ningependa kwanza ni kufanya stem cell therapy ndio at least niweze kupona sickle cell. Kuna stem cell therapy inaweza saidia mtu kupunguza makali ya sickle cell anemia. But wakati kama wa saizi itabidi tu kila siku unaamka na uchungu, unalala na uchungu. Unaamka na crisis, unalala na crisis. Kama mimi, hakuna siku nimeona ni kama nimelala, ni kama niko refreshed tu. Kuanzia asubuhi sijasikia uchungu mpaka jioni nikalala tu hivyo. Napata tu niko na uchungu kuanzia asubuhi hadi jioni. Nikitaka kwenda mahali, siwezi enda, lazima nitume watu wengine sababu nitafika kule maybe ni faint ama nianze kusikia uchungu zaidi. Na mimi hiyo kitu huwa inanisumbua sana. Unapata hata pain imeanzia sehemu zingine ambazo haifai kuanzia mpaka unashindwa hadi kutembea kabisa. Ni sickle cell ni kitu ingine yenye huwezi taka mtu kukuwa nayo, sababu uchungu ukianza ni kama umedungwa visu 20 kwa mgongo na bado mtu anazidi, anataka uzidi kutembea na kama mtu normal, behave kama mtu normal na ni uchungu sana. Sickle cell is a debilitating disease and imagine it's like living, just living, kukaa tu hapo na ukingojea tu siku yako ifike, sababu hakuna kitu utafanya, hutafanya kazi, utaenda kazini, maybe utafutwa next week. Sasa itabidi tu ukae hapo ukingojea tu siku yako. Kuna watu wengi wame commit suicide kwa sababu ya sickle cell, wakafa, wakasema maybe aligonjeka malaria ama kitu kama hiyo.
Kwa hivyo hope.
Lakini mi I know some friends wenye wali commit suicide na wakamaliza mambo yao, lakini mimi yangu ilishindikana. Mimi nilijaribu mara moja ikashindikana, ndio nika apply sasa kwenda kule Belgium.
Ulijaribu kujiua wewe mwenyewe?
Nilijaribu mwenyewe, nikafikiria asubuhi mambo yangu itakuwa imeisha. Kuamka asubuhi Mungu akasema wakati wangu bado. Lakini
Kitu gani uliona ukasema wakati bado?
nilimeza sleeping pills 20 na nikajidunga opioids 10, lakini bado niliamka the following morning. Ikamaanisha nikaona my time to die bado, lakini bado ninaishi tu na ule uchungu. Lazima tu niamke asubuhi, nipige magoti, niombe Mungu, nimwambie kama ni leo, si harakisha tu niende tu, sababu hii uchungu ninaishi nayo ya nini, na hakuna kitu yenye ina gain ama na gain kwa mtu yoyote.
Lakini una imani kwamba ukipata matibabu sahihi utakuwa sawa.
Saizi nikipata matibabu nitakuwa sawa kabisa. Hata nitarudi kazini nianze nirudi kufunza wanafunzi wangu.
Wewe ni mwalimu.
Mimi niko mwalimu wa Kiingereza.
Ukasema kazi ikaisha ama ulifutwa?
Niliacha kufanya kazi sababu singeweza kusimama kwa darasa like 45 minutes consecutively, tena niende tena nirudi 45 minutes. Najua kuwa mwalimu ni kujitolea, lazima ukae darasani kuanzia asubuhi mpaka jioni, you take very short breaks. So unapata crisis imekushika hapo hivyo, Wanafunzi wamekuchekelea, sometimes wanakubandika majina. Kuna mwanafunzi siku ingine aliniambia niweke mawe kwa mfuko nitakuja kupelekwa na baridi. Nilikuwa nimegonjeka, nikakonda zaidi, akaniambia hakuwa anajua, aliniambia tu kama jokes tu, lakini mimi nikajua, nilikuwa najua ni nini ambacho kinaendelea na mimi.
Ulikuwa umekonda sana. Hakuwa unajua unaumwa na nini.
Watu wengi hawataki kujua, wanakwambia tu. Kuna wakati hata mtu anakwambia ulitembea vibaya wewe ukapata ukimwi wewe na uko na sickle cell. Sasa mimi hunyamaza tu. My relatives sasa, some of them ndio the worst. Wao ndio wanakudiscriminate vizuri. Wanakwambia ukienda, kuna wakati nimeenda hospitali nikakuwa in a coma for like 7 days. Can you imagine my uncle, some of them saidi ya kina dad walikuwa wameanza tayari kuprepare mahali mimi nitawekwa na mamangu yuko na mimi pale hospitalini anangojea mimi nikapone. Sasa unanichimbia aje kaburi na mimi bado sijafa?
Pole Joe.
Ni kama watu huwa wanangojea tu wakati wangu ufike nifariki niwaondokee, ndio sababu wanajua nitakuwa na in pain, alafu nitamtumia nimwambie nisaidie shilingi 100 ninunue dawa. So wanangojea tu huyu atoweke, alafu ndio awache kutusumbua juu wamepata ile notion that ukiwa na sickle cell there is no way utasurvive. Kuna wakati utafika na utakufa. But kuna watu wengi sana wako na sickle cell na wamesurvive hadi 80 years and above. Watu wana survive.
Usijali Joe, utakuwa sawa, na nina imani kwamba utakuwa testimony mzuri sana. Ifikapo Disemba tutakuita tena, familia pia ikuone, waseme yule alikuwa mmemtayarishia mambo mengine, hali imekuwa tofauti.
Kabisa.
Na imani sana watazamaji ambao wanakutazama kwa hivi sasa wameguswa, wanataka kusaidia, na wewe umetoa hakikisho kwamba umefanya research ya kutosha kwamba ukipata kima cha 800,000 kwa milioni 1 ama pesa zozote vile zitakusukuma wewe kuweza kupata matibabu, si ndio?
Hali imekuwa tofauti. Ndio.
Na kwa mtazamaji anaweza kutumia vipi wewe at least upate kitu kidogo, maanake una caregiver hapa, najua anasema apewi kitu, lakini pia ni vizuri pia kumsaidia. Una mtoto ambaye unamlea yuko hapa, ambaye ni mtoto mdogo sana, wanaweza kufikia vipi?
So namba yangu ya M-Pesa ama unaweza pia kunipigia ni 0724 045 847.
Sema tena
0724 045 847.
kwa mara ya mwisho.
0724 045 847.
Na mna pay bill number, naona pia umeweza kutoa pay bill number.
Paybill number nilipeana kule.
Ndio hiyo 522533, account ni 7631026, ikisoma Joe Mudukiza. Mtazamaji, kwa yule ambaye umeweza kuguswa na taarifa nzima masimulizi nzima ya Joe, kidogo licho nacho tafadhali tuweze kumsaidia ili naye pia aweze kunyamazisha wale wanaitwa naysayers, wanasema hautaweza kuishi, lakini ana imani na anajua kwamba Mungu amesema kwamba yeye ataishi, na kwa hivyo kupitia uwezo wake na uwezo wako kwa kumsaidia mtazamaji, tuna imani kwamba wataishi. Mbali na Joe, mtazamaji, asante sana Joe, na imani kwamba utakuwa sawa. Lakini mbali nao basi mtazamaji.
Asante sana.